Leo nimekuletea huyu mtu ambaye anasadikika kwa namna moja ama nyingine kahusika na tukio la Padri Kitima kushambuliwa. Huyu mwanzo tulikuwa tunachukulia kama utani, lakini sasa hivi watu wamempekua na kujua kwamba anajihusisha na nini. Yaani watu bwana hawataki kulikalia kimya. Ameonekana akiwa na Paul Makonda, ameonekana akiwa na Sabaya, na hawa wote ni watu ambao hata Lissu alishai kuzungumza kwa aina yake kuhusu Paul Makonda, lakini hakuna asiyemjua Sabaya. Natumaini wengi tunamjua. Sasa unaambiwa huyu jamaa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Edward Kosei aliyetishia kumdhuru katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Dr. Charles Kitima, hapo akiwa anasalimiana na Sabaya. Ujumbe ambao yeye aliuposti kupitia mtandao wake wa kijamii. Jamani, ndio maana mnaambiwa muwe makini sana na hii mitandao ya kijamii. Unaweza ukachukulia kawaida, lakini kuna muda likitokea jambo basi unaenda kujumuishwa. Yeye aliposti akasema kwamba mwambieni Kitima ipo siku ataingia kwenye 18, hatokaa sahau Tanzania. Mwacheni ajifanye mwanasiasa, mfikishieni meseji, siku si nyingi atapata anachokitafuta, dawa yake iko jikoni, atakuja kuozea jela. Na hii aliposti tarehe 28 mwezi wa 4. Guys, hiki kitu wengi sasa wakaona mbona kama vile hii issue iko serious. Na kama unakumbuka baada ya hapo tarehe 30 kikamkuta kitu. Natumaini tunakumbuka hili jambo ambalo limemkuta Padri Kitima, na hata yule ambaye alikamatwa inasadikika kwamba sio mhusika, na kuna mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye na akamwambia kwamba yani yeye amekamatwa kwa bahati mbaya. Tena alituma ujumbe huu, anasema: Shalom baba, kuna tukio hili la Padri Kitima kukamatwa, Padri Kitima kuvamiwa na habari imetoka kuwa jeshi linamshikilia mtu anaitwa Eric Mahab Halaja. Huyu Eric ni rafiki yangu na huwa naenda naye hapo kwa ajili ya kujipatia chakula. Hata wakati tukio linatokea ndio alikuwa amemaliza kula anaondoka, anakaribia getini wakarudishwa. Alafu akaja kupewa kesi yeye wakati wahusika wamekimbia. Amewaomba sana kuwa yeye hahusiki zaidi ya kuwa mteja wa chakula, ila wakagoma. Sasa huo ujumbe ulitumwa, alitumiwa mtu ambaye ni kama vile askofu ama padri. Ndio umeona imeanza na Shalom baba. Kwa hiyo inaonekana ni ujumbe ambao ulitumwa. Sasa huyu anayehusika yani anayeshutumiwa ama wanaomshutumu kuhusika ni wengi wamemwona kama kweli, kwa sababu wanasema kwamba ni yupo kwenye lile jopo fulani hivi, na hata ukipitia kwenye peji zake utakuja kuona kile tunachomaanisha. Sasa huyu ndo mtu ambaye anatupiwa lawama kwamba yeye anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata bio yake inasema member of Ideology Publicity Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam Region. Yaani ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anajua nini anachokifanya. Sasa tusitake kuchimba sana, kwa sababu tunajua kwamba hivi ni vitu ambavyo jeshi la polisi linafuatilia, tena linafuatilia vizuri, lakini acha tu nikwambie kwamba huyu anahusika, anashutumiwa kuhusika na tukio zima. Yaani yeye ndo kama vile alipanga ramani, kwa sababu jopo la watu wanaomzunguka ni watu ambao kila mtu ana historia yake hapo. Tukija kwa Paul Makonda, tunakumbuka Tundu Lissu alizungumza kwamba Paul Makonda ndiye ambaye aliandaa ule mpango mzima wa yeye kushambulia. Tunakumbuka hivi vitu vilizungumzwa vingi sana, vingi, hatuna haja ya kufufua makaburi. Lakini pia Sabaya tunakumbuka na kesi ambayo mpaka ikaenda kumkabili. Kwa hiyo kuna jambo mpaka huyu anazungumza hivyo, kuna jambo. Guys, drop comment hapo, tusizungumze sana.